Ifakara yamewahi kutokea mafuriko makubwa makubwa kuliko yote haya, ni mara ya kwanza, na waathirika wameathirika wengi wengi, kama tunavyoona hivi sasa. Angalia majumba, kila kitu, watoto, mifugo, ni shida Ifakara.
Maji ni mengi kwa kweli. Mafuriko ya mwanzo na ya sasa kuna utofauti mkubwa. Ya sasa ni mengi sana, kila nyumba yameingia mpaka ndani, vitanda vimeloa, unga umeenda na maji, hakuna sehemu ya kupika. Mpaka sasa tumejihifadhi katika hili ghorofa lisiloisha. Tunaomba msaada, tupatie chakula kwa sasa. Njaa zinauma tangu asubuhi hatujala. Maji ni mengi na yana nguvu, yanavuta. Nyumba zote zimejaa maji, hakuna hata sehemu ya kukaa mpaka sasa, na mvua inanyesha tangu jana mpaka sasa hivi haijakata.
Na mwaka mmoja toka nimefika Kilombero, na kwa historia ya wazee ambao nimezunguka nao siku ya leo ya tarehe 5 mwezi wa 5, mafuriko hayo yaliyotokea siku ya leo ni mafuriko ambayo hayajawahi kutokea. Sehemu nyingi za mji wa Ifakara zimejaa maji, mto Lumemo umejaa maji na kusababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali ya mji wa Ifakara. Baadhi ya maduka yamejaa maji na biashara zao kusimama. Nichukue fursa hii kwanza kutoa wito kwa wananchi wote wa Ifakara kuchukua tahadhari ya mvua hizi ambazo zinaendelea kunyesha. Wale ambao kwa mabondeni na maeneo mengine waendelee kutoka katika maeneo hayo. Kamanda wa zimamoto pamoja na vikosi vingine tunaendelea kufanya uokoaji katika maeneo.